Sema ni nani jina? Jina.
Kwa jina ni Edward Wekesa, na kulingana na vimepatikana, kitu ya kwanza nimeshukuru sana kwa yale umenifanyia hapa, kwa sababu sikutarajia kama naweza kunywa uji na ile chapo umenipatia.
Mhm. Mm.
Nashukuru kwa sababu umekubali ama umesema ile wimbo yangu ya Kiswahili ni nzuri.
Mm.
Sasa hii nyingine ni ya Kiluhya.
Mm. Mm.
Na unajua sisi Waluhya tu huwa tunachanganya changanya Kiluhya, Kikakamega, Kisura, Kitajoni, yote tuna wakati tunaimba nyimbo zetu tunaweka yote. Hii inasema hivi: Kadonda majima, kadonda oliwa maya, kadonda majima, kadonda oliwa maya, wakwate bisibu byange nobitekeyo, wakwate bisibu byange nobitekeyo, ani amwite jangu jangu oteka mazi, ani amwite jangu jangu of memory, ani amwite jangu jangu oteka mazi, ani amwite jangu jangu of memory.
Na uko na hiyo ni yako.
Hiyo ni yangu.
Wewe umetunga.
Ni mimi mwenyewe nimeandika hiyo.
Na ya Kiswahili uko na Kiswahili ama uko na unaonekana uko na talent. Haya, Kiswahili uko nayo?
Ile yenye nimeimba ile ya kwanza nirudie.
Hebu rudia yenye ulikuwa umeniimbia ya Kiswahili. Hiyo ndio nimesikia ikiwa sawa hiyo.
Ya Kiswahili. Okay, hiyo mimi najua hiyo ndio utaelewa vizuri.
Hata hiyo umeiba iko sawa.
Iko sawa. Sasa inatakana nikipata muda nikufafanulie inasema nini, inasema nini.
Imeiba Kiswahili.
Lakini
Hiyo sasa yenye umeiba ya kwanza yenye umeiba na hiyo lugha. Sasa hiyo ndio utanifafanulia yenye imesema nini.
Sasa hii ya Kiswahili inasema: Bwana Mungu wangu ni muaminifu, neno lake ni imara. Linipasalo ni kuamini, nitende yake siku zote. Uniwezeshe Mungu wangu kutenda yako siku zote, Bwana wangu, usiniache jangwani, Bwana wangu, siwezi mimi ni mnyonge. Katika safari yangu ya milima na mabonde mengi mbele, kwa kiu ya hari unionyeshe maji, nisiangamie kwa upovu.
Mhm. Wow.
Uniwezeshe Mungu wangu kutenda yako siku zote, Bwana wangu, usiniache jangwani, Bwana wangu, siwezi mimi ni mnyonge. Kati ya bahari nilipo Bwana, nahitaji nguvu zako. Siwezi niwapo pekee Mkombozi, ima Bwana wangu kuwa nami.
Ate, na sasa nikuulize swali tu peke yake. Nikuulize na hasa umetoka wapi? Ate Kimilili.
Mimi natoka Kimilili. Ndio mahali nilitoka nikiwa ninatamani sana kufanya kazi jinsi nilivyoambiwa kwamba kuna matumaini makubwa kufanya kazi huko.
Kimilili. Eh. Mm.
Lakini kwa vile nimefika huko na nikaona hata hakuna matumaini yenyewe, kile ninakoenda hakuna kwa sababu hawanijui.
Mm.
Na mwenye aliyenileta uwezo wake wa kunitafutia kazi sasa ni kama hana. Na ndio sababu nimepiga miguu, nikapiga miguu, nikija, nikija, nikija na nimefika hapa kama niko hafifu zaidi.
Haya, goja kidogo ili tuweze kui.